Idadi ya watu waliofariki dunia katika ajali ya moto ulioteketeza bohari ya makontena imeongezeka na kufikia 49 na zaidi ya watu 150 kujeruhiwa kusini mashariki mwa Bangladesh. Taarifa hiyo imetolewa na maafisa wa polisi na kueleza kwamba moto huo ulitokea katika kituo cha kontena kilichopo kilomita 40 kutoka bandari ya Chittagong na kusababisha mlipuko mkubwa. Kufikia Jumapili mchana, zimamoto walikuwa bado wanaendelea kujaribu kuzima moto huo huku kontena zilizojaa kemikali zikiendelea kulipuka. Daktari wa upasuaji wa Chittagong, Mohamed Elias Hossein, amesema idadi ya waliofariki huenda ikaongezeka kwa sababu baadhi ya waliojeruhiwa wako katika hali mbaya. Daktari Hossein ameeleza kuwa miongoni mwa watu waliojeruhiwa katika ajali hiyo ya moto ni watu wanaozima moto pamoja na polisi waliokuwa wanasaidia zoezi la uokoaji. Maafisa wa kuzima moto hawajaeleza chanzo cha moto huo, lakini wanahisi kuwa huenda moto huo umeanzia kwenye kontena lenye kemikali kabla ya kuenea kwenye kontena nyingine. Taarifa zinaeleza kwamba ni nadra sana kutokea majanga ya moto katika nchi ya Bangladesh kutokana na kuwa na rekodi ya usalama wa viwandani.